Mama.
Marahaba, hujambo binti yangu? Naona umeamka.
Mama, mbona kama vile uko sawa?
Hapana, niko sawa mbona?
Sijakuzoea hivyo mamangu kabisa. Mpaka leo umefikia hatua ya kulia. Kuna shida gani?
Mimi mbona niko sawa binti yangu.
Kwa mamangu, unanificha mimi binti yako?
Hamna, unajua siku hazifanani. Huwa siku hazifanani binti yangu.
Mama, ila mama leo nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani hiyo tena? Subiri kwanza. Hebu kamata ya maji binti yangu mpenzi. Ni vidonge vilivyotengenezwa na wazungu. Kamata hii dawa. Hii itakusaidia kutuliza maumivu ya kichwa.
Mbona mama mimi siumwi?
Hiyo dawa ya kutuliza maumivu tu Asma.
Mama, mimi nimekwambia tu nimeota, sijakwambia kwamba mimi naumwa. Yaani kila siku unanigia dawa, mimi nimeshachoka bwana.
Ni kweli binti yangu, umeota ndoto mbaya, lakini mimi mama nimeelewa sana. Ngoja kwanza nitengeneze mboga. Mimi mama nimemuelewa sana binti yangu. Umeona? Ndio maana nikaamua nikupatie hiyo dawa ya kutuliza maumivu. Nadhani utakaa sawa tu Asma binti yangu. Sijui unanielewa?
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa.
Haya binti yangu.
Sawa mama.
Sawa, nashukuru.
Subiri basi nikazeke maji.
Sawa, yani muoga dawa wewe. Binti yangu. Uwe makini.
Sawa mama.
Aya. Nitamficha mpaka lini mimi? Kwa nini huyu binti nisimwambie ukweli jamani? Atameza dawa mpaka lini? E Mungu, naomba unisaidie mimi jamani. Oh Mungu wangu. Mwanangu sawa na maambukizi jamani, lakini sasa yale imekuwa sio jamani. Mpaka ananiuliza mama, mbona unanipa dawa? Kachoka dawa mwanangu, toka yuko mdogo anameza dawa tu jamani. Mpaka amekuwa mkubwa ni mtu wa kunywa dawa tu. Oh. Mungu naomba unitie nguvu. Nitetee mimi na kizazi changu Mungu. Nitetee mimi Mungu. Nitetee mimi pamoja na mwanangu Mungu. Vipi mwanangu?
Salama.
Upo sawa?
Mimi niko poa.
Ah, mimi niko chumbani.
Mama, mimi nataka tuongee.
Tuongee? Sawa.
Mamangu, mimi naomba tu niambie ukweli.
Ukweli gani huo mwanangu?
Kwa nini kila endapo asubuhi utaponiona lazima unigee dawa?
Asma binti yangu, mimi lazima nikupe dawa kwa sababu sipendi upate matatizo yoyote wala kuumwa kichwa. Ndio maana niko makini sana mamako kukupatia dawa.
Amna mamangu, yani kila asubuhi utaponiona siumwi tumbo, siumwi kichwa, yani lazima unigee dawa. Mimi nimechoka bwana hizi dawa dawa.
Mwanangu Asma, mimi nimekaa na hii siri kwa muda mrefu sana.
Unamaanisha nini mamangu kuniambia hivyo?
Na hii siri mwanangu, sikutaka mimi nikwambie kwa sababu wewe umri wako bado mdogo, nilitaka kidogo ukue ndio ningekupatia hii siri.
Amna mamangu, mimi mpaka hapa nilipo nimeshakuwa. Mimi niambie tu ukweli.
Sikiliza Asma, mimi mama yako, Wakati nilikuwa na ujauzito wako, nilienda kupima hospitali, nikaonekana ni mwathirika
Una nini?
na ukimwi Asma.
Kwa hiyo kuniambia mama hadi mimi na ukimwi?
Mwanangu, mimi ni mama na sikutaka ujue chochote kile katika siri hii mtoto wangu, lakini unaniforce niseme.
Mamangu, kwa nini hukuniambia mapema?
Asma, nisamehe binti yangu, nisamehe.
Kwa nini mama umenificha?
Nisamehe binti yangu.
Kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini mama umenificha?
Nimekosa.
Mama, ya leo ndo unaniambia?
Mwanangu, ulikuwa bado uko mdogo sana binti yangu, na nilitafakari, ningekwambia mwanangu, ningekupa usongo wa mawazo Asma. Umri bado uko mdogo, nikana kupambania wewe kukupa dozi ukiwa bado na umri mdogo, na mimi binti yangu nikana najipambania kumeza dozi kusudi niwe hai nipate nguvu ya kukulea wewe Asma.
Mama, unitakii mema mimi mtoto wako.
Nakupenda sana.
Mama, unipendi.
Usinichukie Asma.
Mama, leo ndo unakuja kuniambia?
Nisamehe mwanangu. Bado nakuhitaji Asma. Maana nikana kupa dawa za kuongeza siku uishi mwanangu. Kama nilijua hii siri na mwisho wake, mwanangu umegundua.
Hamna mamangu, umenikosea.
Na hapana mwanangu mimi.
Mama, umenikosea.
Asma, nisamehe mimi.
Asma rafiki yangu, unajua leo sikuelewi. Yaani toka umefika upo kimya, hauongei chochote. Yaani sio yule ambaye mimi nimekuzoea. Shida nini?
Hamna, mimi niko sawa tu.
Asma, mimi ni rafiki yako. Na sasa tumekuwa kama ndugu vile. Nakujua vizuri. Ukiwa sawa nakujua na ukiwa haupo sawa nakujua. Hivyo huwezi kunificha chochote kile. Hebu niambie tatizo nini rafiki yangu?
Hamna shida, mimi niko sawa.
Unadhani unaweza ukanificha? Uko sawa ikiwa unalia? Halafu kulia hakutatui tatizo.
Kuna vitu vinaniumiza.
Ni nini?
Mama yangu.
Mama yako anaumwa?
Mama yangu juzi kuna kitu kaniambia kinaniuma.
Ni kitu gani hicho?
Mimi na ukimwi.
Hivi unachokiongea unakisikia au? Inawezekana vipi labda?
Mamangu alikuwa na mimba yangu, hakwenda hospitali kupima, hakwenda kliniki, yote mpaka amenikuta hivi.
Sikiza rafiki yangu, kulia sio hatima na wala hakuwezi kufuta hili tatizo. Maji yameshamwagika. Najua unavyojisikia. Sitamani kuvaa kiatu chako kwa sababu sitaweza kutembea. Lakini hautakiwi kukata tamaa.
Sio kweli. Na vipi kuhusu Brian? Naanzaje kumwambia?
Rafiki yangu, Brian ni muelewa. Isitoshe ni mtu na elimu yake. Hivyo sidhani kama itachukua ugumu wewe kukuelewa. Halafu hebu acha kuusemea moyo wako. Kitakachokusaidia kwa sasa ni kuwa muwazi tu.
Naanzia wapi kumwambia? Naanzaje kumwambia ukweli?
Hebu niamini mimi. Acha kuwaza hayo unayoyawaza. Na siku zote ukweli humweka mtu huru.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kuongea naye.
Sawa, pole sana rafiki yangu.
Asma. Wewe Asma. Ah. Wewe una nini sasa?
Sina kitu.
Wewe hauna kitu afu machozi yanakulengalenga kiasi hicho afu unaniambia hauna kitu. Uko serious?
Mbona mimi niko sawa.
Uko sawa? Sawa. Hivi wewe unataka kuniona mimi mgeni sana na wewe, si ndio? Mimi nakujua wewe A to Z. Ukifika humu kwanza shamla shamla. Hadi hata yani ukifika humu kwanza hizi sofa zinaga hali. Yaani leo nakushangaa. Wewe vipi?
Hamna mpenzi wangu.
Hamna mpenzi wangu.
Mimi niko poa.
Uko poa ndo machozi yanakutoka kiasi hicho.
Mimi na shida moja.
Shida gani? Shida gani?
Mamangu anaumwa.
Yaani mamako anaumwa ndo unakuwa huna amani, furaha unakosa, uso unakunjamana kiasi hicho mamangu. Hebu ngoja usilie basi. Futa machozi kwanza. Sawa mama. Ah, shida nini sasa? Si mama anaumwa, tushampeleka hospitali.
Sijampeleka hospitali kwa sababu sina hela.
Nishakwambiaga shida ikitokea nyumbani niambie, kwa sababu nyumbani kwenu ni nyumbani kwetu mimi, mama yako ni mama yangu mimi. Sawa? Sasa hapo shida hela, si ndio? Shilingi ngapi inatakiwa?
Sijampeleka hospitali.
Hujampeleka hospitali? Ah, basi usilie, sawa?
Sawa.
Kidogo. Ah, hii hapa itakutosha, sawa? Sio. Hii itatosha. Isipotosha utaniambia, sawa? Na kama ikitokea chochote kule hospitali utaniambia pia, sawa? Kitakachobaki utatumia matumizi madogo madogo, sawa mama?
Sawa, mimi nimekuelewa sana.
Usilie sasa, sawa? Ah, futa machozi mpenzi. Usilie, sawa mama? Si unajua nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli. Nikupeleke na gari
Hamna, naenda mwenyewe.
Basi ngoja nimwite boda boda hapa.
Naenda mwenyewe.
Au sio? Leo anafanya mazoezi leo. Mwanariadha. Basi mimi sitotoka hata kutoka hapa, wewe tu utaniambia kitakachotokea huko afu utawasiliana au vipi?
Sawa.
Ah, poa. Macho yangu dogo, sikuweza.
Dada, mbona unalia?
Hamna mdogo wangu. Umeshatoka shule?
Ndio.
Umekula?
Hapana.
Ujala? Anaenda kale.
Au unaumwa au nikakusemea kwa mama?
Amna, usiende kusema kwa mama. Mimi niko sawa. Sawa mdogo wangu. Hebu njoo.
Ndio.
Afadhali nimekukuta mwanangu.
Na umeniwahi, maana hivi ndio nilikuwa natoka.
Unajua mimi nyumbani sikaliki.
Ni kweli binti yangu.
Karibu mama.
Asante. Mimi najua wewe na Asma ni marafiki sana. Toka mkiwa watoto. Hajakwambia kitu chochote?
Ni sahi mama, kama ulivyosema hapo mwanzo. Mimi Asma tumekuwa kama ndugu sasa. Chake changu, changu chake. Na hakuna ambacho amewahi kunificha chochote vile. Hivyo mimi niseme tu kweli kwa sasa upo kwenye wakati mgumu sana. Lakini mama, uliwezaje kukaa na hii siri muda wote?
Ni kweli mwanangu. Kweli nimekosea. Na nakiri mama ya kwamba nimekosea kumficha binti kama yule ukweli kama huo mpaka amefikia umri kama ule. Lakini nilificha vile kwa sababu umri wake ulikuwa bado mdogo. Lakini sasa hivi kwa sababu kashakuwa, nimeamua kumwambia ukweli.
Mimi najua ulisimama kwenye nafasi yako kama mzazi. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kwa sasa Asma anahitaji sana faraja. Anahitaji sana ukaribu wa mtu. Na mtu ambaye anahitaji ukaribu wake sio mimi tu. Yupo mtu wake ambaye anaamini ndio mtu pekee anayempa furaha na amani ya moyo, ambaye ni Brian. Hivyo sidhani kama mimi naweza nikapata nafasi kama ambayo kampa Brian.
Ni kweli Brian ni rafiki wa karibu sana na Asma kama jinsi unavyosema. Lakini ombi langu kubwa sana kwako, naomba uwe karibu sana na Asma.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nakuahidi nitakuwa karibu na Asma. Na nitahakikisha anakuwa na happy kama hapo awali. Hivyo sitaipoteza furaha yake. Kwa nafasi yangu aliyonipa basi nitaitumia.
Basi sawa Mwasiti, ndio ninachokupendeaga. Unaelekea wapi binti yangu?
Mimi nataka nifike hapo saluni mama.
Basi si ndio unaelekea huko huko. Na mimi naenda huko huko.
Haya mabasi tuongozane.
Haya binti. Haya. Halo. Sasa hizi salama kwema? Hela nilileta hapo, nilimwakilishia huyo kiongozi. Nilimpa 150,000. Ndiyo. Basi kesho mimi nitakuja nije nirekebishe vizuri kama hiyo hela mjaipata. Aya sawa, baadaye. Umemwacha anafanya nini ndani?
Alikuwa analia.
Alikuwa analia?
Ndiyo.
Hakuambia chochote?
Hajaniambia.
Hajakwambia chochote dada?
Ndiyo.
Basi sawa mwanangu. Nenda kabadilishe nguo. Kishamaliza kubadilisha nguo, kachukue chakula nimekuwekea jikoni ule mtoto wangu, umenielewa? Afu ndio ukacheze, umesikia?
Ndiyo.
Basi sawa mwanangu. Kabadilishe kwanza nguo hizi, uvae nguo zingine afu ndio ukachukue chakula, umesikia mwanangu? Aya. Analia. Mwanangu, kile ninachomwambia nielewe, hata kujipa pressure. Hata kujipa pressure. Tatizo ni nini? Umwambia nishamwambia ukweli. Na nishamweleza kwamba ni mwasilika na mimi pia mamake pia ni mwasilika. Na anatumia dawa, inatakiwa ajikubali tu. Hawezi akafa. Mbona watu wapo wanaishi mpaka wanazeeka, wanakuwa na wajukuu. Jamani Mungu, naomba nisaidie binti yangu asije akafariki kwa mawazo Mungu.
Yeah. Mdogo wangu, mahaba wangu.
Kaka. Poa.
Umejuaje kama nina kiu mdogo wangu?
Si nimekuona hapo umetulia nikasema ngoja nikuletea maji.
Asante kwa kujali mdogo wangu.
Usijali kaka.
Nipo bwana, mimi naangalia movie.
Leo maajabu umekaa kwenye movie. Shakuzoea mpira.
Poteza muda tu mdogo wangu, si unajua?
Tuachane nayo kaka. Nimekutana na wifi. Lakini ukimwangalia hayuko okay kabisa.
Atakuwa anaumwa.
Amna, sio kwamba anaumwa, lakini ukimwangalia ni mtu mwenye mawazo.
Mdogo wangu bana na wewe. Mimi Nikajua anaumwa basi. Kumbe mtu ana mawazo, tutakuwa tu siku yake haiko vizuri. Si unajua siku haziendani, sometimes siku mtu anaamka vibaya, siku nyingine anaamka vizuri, si unajua?
Mimi nikajua labda mmegombana.
Mdogo wangu bwana una shida. Siwezi kugombana na wifi yako bwana. Nigombana na wifi yako kwa sababu ya nini sasa?
Haya, kuna lingine.
Wewe tena umalizi maneno mama, mimi nimeshinda nyumbani leo. Basi nitasikia mtaa mzima leo. Haya, lipi hilo tena?
Yaani kuna rafiki yangu ananisumbua kaka.
Nataka kuhamia hapa.
Ananiambia anakupenda.
Wewe umeanza lini kujihusisha na masuala ya mapenzi? Huo umri wako huo, wewe unatakiwa usome. Yaani wewe ukiamka unaanza kusoma, ukiamka unaanza kusoma. Yaani wewe masuala ya mapenzi achana nayo. Kwanza sikia, toka hapo. Nenda huko ndani kajisomee. Shika na glasi yako ya, shika. Maji shashiba tayari. Natoka kwa kaka, kuna mtu anakupenda, unashindwa kusoma, unaanza kuleta masuala ya mapenzi mapenzi hapa. Yaani ya watoto, na hivi. Aisee. Tukatoka huko mtoto mwenyewe kazaliwa muda bado mdogo, afa anawaza mapenzi. Watoto wa siku hizi bwana hawa. Mama, shikamoo.
Marahaba. Nikusaidie nini kijana?
Pole mama, nilisikia ulikuwa unaumwa.
Naumwa?
Ndio unaumwa.
Karibu.
Asante, vipi?
Ni kweli naumwa mwanangu, lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Asante, pole.
Ndiyo.
Basi kuna mzigo wako.
Basi asante babangu, nashukuru.
Sawa.
Haya baba.
Mama, wewe ni rafiki yangu. Anaitwa Brian.
Karibu sana kijana.
Nashukuru.
Jisikie uko huru.
Nashukuru mama.
Mimi niko ndani.
Haya mama, haina shida. Oh. Usitaki kuniambia mama ajue chochote kuhusu mimi.
Brian, ni kweli sijawahi kumwambia kitu chochote mamangu. Niliona bado mapema.
Yaani tuna muda gani mimi na wewe mpaka sasa hivi? Mpaka unaona bado mapema.
Brian, naomba nisamehe kwa hilo. Ila nitamwambia mamangu.
Lakini jua mimi nakupenda sana Asma. Alafu mbona uniletea mapicha picha ambayo mimi siyaelewi? Yaani unafanya vitu yani mpaka naanza kujiona mimi ni mjinga. Mangapi ambayo nimekufanyia maana, yaani mpaka ifikie kipindi mama yako asijue chochote kuhusu mimi.
Brian, mimi naona huu ndo wakati sahihi wa kumwambia mamangu. Nilikuwa sijamwambia kitu chochote kile.
Sasa huoni kama nishaharibu sasa hivi nimeenda kwa mama kujitambulisha mwenyewe bila kutambulishwa?
Mimi naomba nisamehe kwa hilo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Kama unipendi bora uniambie ukweli kama mimi unipendi. Nijue sipendi, kwamba mimi najua kwamba napambania kitu ambacho hakina faida kwangu. Mimi nijue ni namna gani naweza nikafanya mambo yangu na mama, mbona mimi moyo wangu utapoa tu. Niambie ukweli Asma, kwani kuna shida gani? Hakuna shida yoyote ambayo mimi itafikia kipindi labda nitakaa nitaumia. Hapana. Mimi niko yani mimi nitakuwa comfortable tu. Yaani niambie tu ukweli, yani kuwa huru. Sawa?
Brian, mimi naona huu ndo wakati sahihi wa kumwambia mamangu. Nipe muda tu. Yatakaa sawa.
Okay, sawa. Niambie mimi itachukua muda gani hadi kumwambia?
Brian, leo leo nitamwambia mamangu.
Basi nashukuru. Mimi ngoja niende. Sawa.
Brian, nakupenda.
Nakupenda pia.
Niambie shemeji.
Safi shem, vipi?
Naona huko una hang hang pale.
Nipo tu kimtindo hapa, nimetoka zangu hivi naelekea hivi, si unajua na round around.
Niambie.
Namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Vipi wewe?
Mimi sijambo shemu wake.
Mimi niko poa, ila ongea bwana, ndugu yako kabadilika sana.
Shemu bwana, huenda ni siku tu. Labda umemkuta yupo kwenye siku zake za ajabu ajabu, hajisikii vizuri, lakini mimi sidhani kama ana shida. Na kama kulikuwa kuna tatizo, Asma angekwambia.
Kabadilika kwa sababu hapo napoongea na wewe nimetoka mtaani kwao, kuna vitu ambavyo nimeviona sio sawa, lakini naona kama vile kacheche sio kama vile nilivyomzoea, ila nadhani wewe ukiongea naye kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa shemu, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Basi shemeji yangu bana, mimi nimekusalimia, tumekutana, mimi ngoja niingie zangu hivi, nadhani tutakutana au vipi?
Hivi wifi, kaka yako karudi huko?
Wifi, hata salamu.
Samahani wifi yangu, unajua nimechanganyikiwa. Za saa hizi.
Salama. Kwa kuwa sijui kwenda wapi. Kuna shida gani wifi?
Hamna shida yoyote wifi yangu. Tutaongea siku nyingine. Kwaheri.
Ana shida gani kwani? Mbona kama amechanganyikiwa? Na anamuulizia kaka. Na mimi hata sijui kaka yuko wapi. Makubwa haya.
Kaa tu chini.
Asante. Sasa hizi.
Safi, karibu sana.
Samahani kidogo daktari.
Ndio.
Nimekuja na shida kidogo hapa.
Ndio, zungumza.
Shida yangu bwana, mimi nilikuwa na mwenzangu kidogo daktari.
Ndio.
Yule mwenzangu nilikuwa na changamoto kidogo. Tulichelewa kuijua changamoto yake kutokana na mazingira ambayo yeye mwenyewe alikuwa hajui ni nini ambacho kinamsumbua.
Sawa.
Lakini namshukuru Mungu alipokuja kuniambia nikaona si mbaya nikimbilie hospitali kuja kuthibitisha hilo.
Sawa.
Mwenzangu alizaliwa kidogo na maambukizi ya HIV dokta. Kwa hiyo alipochelewa ndo kaja kanambia sasa hivi, nikaona nikimbie moja kwa moja nije hospitali kwa ajili ya kuthibitisha hali yangu.
Kwanza pole sana kijana, sababu maambukizi sio mwisho wa maisha, na wako watu wengi wanaishi na maambukizi, bado sio mwisho wa maisha yao. Nimekucheki hapa, bado unaonekana hauna maambukizi, uko vizuri kijana.
Sawa, hii inawezekana vipi dokta? Maana sijategemea.
Inawezekana kwa sababu sio kila ukikutana na mtu mwenye maambukizi basi unaweza ukapata maambukizi. Hapana. Unaweza ukaishi na mtu mwenye maambukizi kwa kufuata ushauri wa daktari usipate maambukizi, mkazaa watoto wasipate maambukizi. Inawezekana, isikupe mashaka, hiyo ipo, ila kikubwa tu Kuzingatia tunavyowaelekezeni, na kama endapo ikitokea unaona mkeo au mwenza wako ana hali tofauti ambayo hujaizoea, basi unawahi kituo cha afya kilicho jirani na wewe ili kupata maelekezo zaidi.
Kwa hiyo inawezekana kabisa nikiishi naye, nikakaa naye vizuri, mambo yote tukafanya na mtoto tukapata kama ulivyosema, na mimi bila kupata maambukizi yoyote.
Inawezekana kuishi naye. Wapo watu wengi wanaishi na wenza wao wakiwa na maambukizi, bado sio shida. Kikubwa ni kufuata ushauri unaopewa, sababu kuna wengine wanawashauri vingine, wanaenda kufanya vingine. Unakutana mambo kama hayo yanawakumba mabaya sasa, kwa sababu tushawashauri vizuri, lakini akifika kule yeye anakuwa tofauti na tulichomshauri sisi madaktari.
Basi sawa dokta, mimi nitajitahidi kufuata ushauri wako kama ulivyoniambia, na nadhani sitoenda kinyume na utaratibu wenu ambao umenipa.
Sawa. Asante sana, karibu yangu.
Nashukuru.
Karibu sana.
Ambia rafiki yangu.
Fresh bwana.
Mbona kinyonge ndugu yangu? Vipi? Shida nini rafiki yangu? Mbona mambo yani una amani, una furaha, sio yule ambaye nakuzoea. Yaani sio yule kabisa yani.
Wewe acha tu mwanangu. Sema mimi niko vizuri.
Unajua nikwambie kitu? Mimi nilikuwa sipo bwana. Umeelewa? Kwenye nyakati zangu nilikuwa nimeweka kuzura zurura kwa mambo yangu. Sasa narudi, kasema muda mrefu sijaonana na Brian. Ngoja fanyaje? Nije nikuone.
Sawa.
Sasa nakuja alafu nakuta katika hali kama hiyo ya unyonge nini. Mimi sielewi. Hebu niambie shida nini rafiki yangu?
Hamna mwanangu, mimi niko poa, si unajua. Sema tu hapo unaponiona hapa mwanangu. Kutoka hospitali mwanangu.
Kumbe Asma mjamzito? Huo ndio wanaume sasa. Huo ndio wanaume. Namna hiyo.
Usichokijua mwanangu sawa sawa na usiku wa giza.
Nini shida?
Yaani ni heri ukakimbizwa ukatoka na boxer ukakimbia kuliko kichaa akavizia nguo bafuni unaoga akabeba na ukikutakaa bafuni mpaka kesho.
Shida nini?
Bwana, shemeji yako Asma alinidokezea akaniambia kwamba yuko na maambukizi ya HIV. Kwa mimi nikatoka kuruka hapo kwenda hospitali kwenda kucheki afya. Cha kushukuru Mungu nimeenda nimecheki afya niko vizuri. Ila sasa changamoto inakuja pale mimi kumpoteza Asma. Asma mimi ni mwanamke ambaye nampenda sana.
Ngoja nikwambie rafiki yangu. Unajua Brian, sio kwamba nacheka kwamba nafurahishwa na hilo jambo. Yaani jinsi ambavyo ulivyobeba hilo jambo kama jambo zito kubwa. Hapana. Upaswi kulichukua katika mfumo huo. Kwa nini nakwambia hivyo? Brian, mimi na mke wangu mpaka sasa hivi tunaelekea kupata mtoto wa pili. Lakini mimi na mke wangu tunaishi na virusi vya ukimwi.
Nimesikia kwa masikio yangu au
Ulichokisikia ni sahihi kwamba mimi na mke wangu tunaishi na virusi vya ukimwi. Ngoja nikwambie, Asma anakupenda. Asma anakupenda sana. Na ndio maana amekwambia. Na bahati nzuri yeye kazaliwa nao. Umeelewa vizuri? Yeye kazaliwa nao. Lakini mimi sasa na mke wangu, mimi nimeenda kutafuta kwa kutafuta, nikamwambia yule mwanamke pwa. Umeelewa vizuri? Sasa mimi cha kukushauri, Asma upaswi kumwacha.
Unapaswa kuendelea naye kwa sababu kwanza kaonyesha anakupenda. Umeelewa vizuri? Anakupenda. Mwingine asinge kwambia.
Daktari naye nilikotoka kule kanishauri hivyo hivyo. Ila mwanangu, kumbe ulikuwa unaishi na siri nzito kiasi hicho afu umenificha mimi kama rafiki yako mshikaji wangu. Yaani kwamba wewe kuna vitu ambavyo unaweza ukavipokea ukawa unatunza siri zingine huwezi ukaniambia. Ila mimi nimepata tu kidogo sababu mwanangu umekuja nikasema ngoja nikushirikishe. Kwa mwanangu unanisnitch muda wote.
Mimi cha kushauri, kuwa na furaha, kuwa na amani, fata ushauri wa kidaktari. Sasa hivi sayansi imeendelea ndugu yangu, kuna vidonge na unaweza ukapata hata watoto unavyotaka wewe. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi mtoto wa pili naelekea kupata na sina shida. Kuwa na amani wewe, acha masuala yako ya ajabu bwana.
Basi fresh mwanangu basi.
Tulia rafiki yangu.
Basi poa mwanangu, haina noma.
Fresh.
Naye maisha uliokuwa nayo, lakini mwanangu amekataa, akaamua maamuzi ya kuchukua vidonge na kunywa. Kweli kweli jamani, kweli jamani.
Mama, Mama, inatosha. Inatosha mama, utaumwa.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Mwanangu jamani, nilikuwa namwambia vumilia tu.
Basi mama. Mama, usilie. Pamoja na wewe mama, usilie.
Nilikuwa namwambia mwanangu, vumilia, huwezi ukafa, mimi mbona ninao ukimwi lakini ninaishi.
Basi mama.
Lakini mwanangu kashindwa kuvumilia, kachukua maamuzi mabaya jamani.
Mama, ni mipango ya Mungu, usilie mama.
Mama pole.
Mama pole, ukilia nafsi ya Asma itokaa kwa amani. Usilie basi mama.
Nifanyeje jamani mimi?
Mama, usilie tafadhali.
Nilimsihi, nikamwambia kwamba mwanangu vumilia tu, wengi wanaishi na maambukizi, wengi wanaishi na maambukizi, lakini mbona wanaishi mpaka leo hii?
Mama, usijali. Ni mipango ya Mungu mama, usijali.
Nikamwambia usichukue vidonge, usinywe mwanangu, usije ukameza vidonge. Kameza vidonge, kaamua kujua Asma jamani. Nilimwambia mwanangu usifanye kitu kama hicho jamani.
Mama, usisononeke sana mama.
Inatosha mama.
Mama, Mungu amempenda zaidi. Alafu yeye nikatangulia tu na sisi tutaenda wote huko mama. Huenda ni mipango ya Mungu.
Mama pole, ukilia sana nafsi yake haitopumzika salama.
Baba, najua una uchungu. Lakini mama, tutakuwa bega kwa bega na wewe mama.
Odi.
Mama, nitangulize samani nyingi sana kwa sababu mama yangu nimetambua kosa langu ni nini. Niko hapa kwa machache sana, sio kwa mengi mamangu. Bila shaka nikufute machozi kidogo mamangu. Lengo langu na nia na madhumuni ya kufika hapa kwako ni kutaka kumuoa binti yako Asma mamangu. Nataka nifunge naye ndoa awe mke wangu halali kabisa, na sitojali kwa chochote kile ambacho kimemtokea au maisha ambayo alikuwa anaishi mamangu.
Unamzungumzia Asma yupi? Asma gani baba unayemzungumzia kijana?
Mama, samahani kidogo. Unajua huyu hapa ni kijana na katika harakati za ujana mama yangu kuna makosa mengi ambayo yanafanyika. Katika jambo hilo kiharaka haraka vijana hawa kuweza kulipokea imekuwa ni ngumu. Na ndio maana huenda patokea kutokuelewana hapa katikati, lakini mpaka sasa Dani amekubali kupokea hilo jambo na kumfanya Asma kuwa kama mke kama alivyoweza kuzungumza hapo. Tungependa mama yetu uweze kutuelewa katika hili.
Asma unataka kumuoa mwanangu.
Asma unataka kumuoa jamani. Asma jamani amefariki jamani. Asma mnayemjua nyie na Asma unayemtambua wewe kijana, Asma amefariki. Amemeza vidonge, amefariki Asma. Ameshindwa kuvumilia na hali aliyokuwa. Nilimsihi sana, nikamwambia ni hali ya kawaida, wangapi wanaishi. Asma hajanielewa, akaamua achukue jukumu la kujizuru.
Brian, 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 Brian. Brian. Oh. Brian. Oh, jikaze.